Nimeshukuru. Thank you very much.
Ifike, ikikosa kufika
Haitakuwa rahisi.
Ikikosa kufika
Last year gari 1.2 hazikuwa zimeenda inspection. 1.2 million hazikuwa zimeenda inspection. Hiyo ina translate to 7.2 billion. Saa hii tunaongea 9 billion. Sasa tunawapea wonyo, na hii ilikuwa ni mwanzo. Hatutaruhusu Wakenya waendelee kupoteza maisha yao na mishahara watu wanalipwa. Hiyo ofisi ni Wakenya wanalipa, hiyo mishahara ni Wakenya wanalipa. Na kama wameshindwa na kazi, tunaambia bwana DG atoke aende. Tutapeana petition yetu, tufuate sheria vile inavyostahili. Sheria iko very clear, mtu akishindwa na kazi anastahili aende. Ama watuambie ni Wakenya wangapi watakufa ndio wakubali kufanya kazi. Miaka 6 tumepoteza zaidi ya watu 60,000. Wale wameisha, nao ni wale wamekufa. Wale watu hawatatoka manyumbani, wamekuwa viwete, hawatatafutia familia yao, wamefika 100,000 na kitu. Hizi ajali zote ambazo zimetokea ni ajali ambazo zinaweza zuiwa. Petition yetu, it is very clear. Tunasema the board of directors wachukue jukumu wa advertise kiti ya DG. By next week tunataka kuwa na acting DG hapa.
One, NTSA has failed to assume full operational control of TIMS nearly 2 years after it went live in March 2023, raising accountability questions. Number two, NTSA departments lack access to generate reports necessary for tracking revenue and performance. And number three, over 4 million smart driving license cards had been delivered, but most remained unused without a clear explanation for the delay. And lastly, number four, no formal contract was signed for the adoption of the system, weakening NTSA's legal and technical grip on its operations. All the Auditor General's reports have been on EACC desk for over 2 years. EACC, shame on you. Shame on you again.
Kwa sasa tuko na machungu mingi juu ya hizi ajali za barabarani. Kila saa, kila siku tunasikia ajali, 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 na huyu mkuu wa NTSA hatoki. Sasa tunataka atoke nje atu address, ndio sasa tukienda home tuende tukijua hakuna ajali ingine itatendeka. Tunauliza rais wetu mpendwa aingilie hii mambo. Athiriwa na sitaki mtu mwingine aadhiriwe. Hakuna kitu chungu kama kupoteza mtu.
Sijawahi ona DG mtepetevu kama huyu DG yako hapa. Watu wanakufa maelfu. Barabara zetu zimekuwa kichinjio. Hata saa hii hakuna lolote hii fraternity ya NTSA ishawaifanya. License mtu anatoa 6,000. Mtu hajaenda shule anatoa 6,000 anapewa leseni. Mimi ni shahidi wa hiyo. Jambo la pili, magari haifanywi inspection. Magari haifanywi inspection. Unaenda unatoa 4,000, unapewa certificate ya kwamba gari yako iko certified, inaweza tumia barabara. Hii ni mambo gani? Na kuna watu hapa wanakula mshahara. Na kuna watu hapa wamepewa hiyo tajriba ya kulinda wananchi wa Kenya. Enough is enough. Huyu mtu atoke kwa hii ofisi. Ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba DG together with all the fraternity hapa waende. Ukiona DG ametepetea, hata waziri hakuna kitu anafanya. Si ni afadhali wakati Murkomen alikuwa hapa? Saa hii ni maafa kila mahali. Kwa nini watu wanahongana? Utawezaje hongana upewe leseni? Shule zetu unahonga hivi, nimeona live. So tunasema ya kwamba enough is enough.
Ui, gari kaachiliwa, mtoto kafika bure. Simuka, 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 nilifika bure. Woi, aliwacha mtoto akiwa na miezi 3.
Barabara wamekufa bure na barabara. Oi, tuondolewe huyu mtu, tuondolewe. Oi, watoto wetu wamekufa, tutatoka na kusaa, tutatoka tu na kusaa. Oi, watoto wetu wamemalizwa na barabara, wamemalizwa na barabara. Oi, tuseme nini? Mungu tu ni wewe uko upande wetu, utuondolee huyu mtu.